Chochote alichokuambia, na mgeukie nakwambia, chochote Mungu alichosema hakifai. Usikihalalishe. Usikihalalishe hata kama hajakueleza kwa nini hakifai. Actually Mungu haelezagi sababu. Kwa sababu sababu ikiwepo hakuna obedience. Utii ni utii usio na sababu. Sababu ikiwepo sio utii, utakuwa unafanya kwa sababu kuna sababu. Utii wa imani unafanya kwa sababu hakuna sababu. Ila unafanya kwa sababu umemwamini aliyesema, unamjua aliyesema, unaujua uwezo wake, unaijua nguvu yake, unajua anachoweza kukifanya kutokana na kile alichokisema. Kwa sababu hiyo unafanya. Amen. Kama unanielewa sema mchungaji mimi nakuelewa kinoma.
Mchungaji, nakuelewa.
Unanielewa mtu wa Mungu?
Yes.
Mnanielewa?
Amen.
Sema sitakuwa maamuma.
Sitakuwa maamuma.
Sitapelekwa pelekwa mjini.
Sitapelekwa pelekwa mjini.
Sema Mungu ninamwamini.
Mungu ninamwamini.
Ana namna ya kuendesha mambo yangu.
Ana namna ya kuendesha mambo yangu.
Tunapomwamini yeye kwenye guidance ya little thing, tunapomwamini kwenye kutuongoza kwenye jambo dogo, trust me, he will guide you into another one.
Yes.
And another one.
Yes.
And another one.
Yes.
Step by step. Anasema hivi, hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Alafu anasema hivi, mwenye haki wangu anaishi kwa imani. Hajasema mwenye haki wangu anaishi kwa mshahara. Anaishi kwa imani. Mwenye haki wangu haishi kwa faida, anaishi kwa imani. Maana yake what is told of him, kile kinachosemwa kwake, kile anachoambiwa, hicho anakimbizana nacho ili kuamini katika hicho.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah watu wa Mungu.
Amen.
Mnaelewa ninachokisema?
Yes.
Sema imani yangu kwako Mungu ni kubwa.
Imani yangu kwako Mungu ni kubwa.
Ninakuamini kuliko jana na juzi.
Ninakuamini kuliko jana na juzi.